Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Wo unaitwa Oscar Babu Suchi Mtumbaa mzee. Popote nipo na wewe upo. Mama mama mama. Naambiwaje? Bwana tukio kumpata na tukio mwishoni kafanya happy birthday yake. Huku watu wamevishana pete, yeye kafanya happy birthday. Mama mama mama, huku na huku mzee baba. Mimi si ndo labo. Toto jirani yako. Tumemvamia hapa Meja Kunta hapa anafanya happy birthday. Hey, mambo hayo. Hatari bwana, twende huku kama upepo ndugu yangu, au sio?
Shoti mwingine. Wewe mrefu mrefu kidogo.
Akina ukwa.
Wao hizo tochi hizo.
Sasa urudi kwa nyuma hivi unakuwa kama
Nakwambia naondoka.
Udintao. Udintao. Ndio.
Sio halisi vipi?
Unaniambia majina.
Poa.
Kama liquid. Nintao. Fresh. Poa. Fresh bakia iko. Nintao.
Anaitwa Ibra.
Nintao.
Huyo aoge keki.
Nini unipeke
Ndo kama hivi tumefika sehemu ya tukio ya Meja Kunta, happy birthday Meja Kunta. Ka baadhi ya matukio hivi wamemkuta, rafu yeye anafurahika hivi na siku ya kuzaliwa kwake, kama kasahau mambo yanayoendelea. Bwana, hii ndo party kama hivi linavyoendelea hapa hapa apartmentini mjini hapa bwana. Oh, barari kubwa sana bwana. Meja Kunta anakuja, tupige naye story mbili tatu, pia tutajua mambo mengi kuhusu yeye, kitu gani ambacho yeye chofurahi mpaka leo kuja hapa bwana. Pia tupo na Meja Buza hapa ya ndo kama hivi na Meja Buza pia na Meja Kunta mwenyewe, furaha kama hili mzee bwana, hatari bwana. Hii ndo burudani inaendelea kama hivi, ndo siku ya kuzaliwa kwake mwanetu mwenyewe Meja Kunta. Bwana, tunamsubiri hivi mzee, tunamsubiria bwana. Bwana, kiatu cha Meja Kunta chini bwana. Hii bebi si bebi gani mzee?
Kwa chini. Chukua chini bwana. Yo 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 yo, kama hivi tunajichanganya. Meja Kunta tumembambiaje kwenye pande yake? Anatiririka mzee. Hayo tuna mambo ya Meja Kunta. Ona uno wa Meja Kunta. Wewe. Wewe. Bwana, kama hivi tumemvuta pembeni Meja Kunta, tumalizana naye kitozi, yani kirahisi, sio kitozi kisingeli singeli hivi. Anko, shwari?
Namshukuru Mungu, mambo vipi?
Bwana shwari kabisa.
Kibosi mzee wangu.
Mambo anaenda.
Kabisa.
Majirani wanasemaje? Bwana mzee, nimegundua kumbe anko unacheza.
Freshi, mazingira yanaenda. Hamna, nachagiza chagiza tu unajua.
Bwana, kama mjalijua bwana, kama Meja Kunta sio kwenye kuimba tu. Meja Kunta anacheza sana.
Hamna.
Yaani hakuna bwana, kuna mtu mwimba singeli kama anacheza kama hivi?
Hamna, mimi bora sichezi, wapo wengi wanacheza. Kina Shoro nani wanacheza sana.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Bwana, hapa leo pamehapi sana mzee. Yaani kama umeipania hii siku.
Hamna, unajua nimeamua kutenga party kwamba na watu wengi na marafiki wengi. Kwa hiyo sasa yani nimepiga party zaidi ya tatu tofauti yani. Hii ndio ya kwanza.
Leo.
Yani ndio nimeanza nayo kwa kesho, kesho kutwa hivyo hivyo. Kwa sababu nina marafiki na ndugu, alafu na watu ambao nimeshibana nao. Kwa hapa nimemaliza na marafiki, ndio maana hamna mtu mwingine mgeni hivyo. Kwa ni marafiki tu ndio niko nao hapa. Kwa kesho nitakuwa na wale marafiki zangu wa kimuziki labda ambao ni watu ambao ni wa support. Kwa kesho, kesho kutwa hivyo hivyo yani.
Bwana hapa hapa huku na pengine.
No, yani tutaangalia atakapotokea.
Kabisa.
Ya, kwa sababu nilikuwepo hapa, kwa nimewaita wanangu hapa, kwa inawezekana nikaendelea kuwaita hapa au tukafanya sehemu nyingine, yote ni heri.
Kabisa.
Yeah.
Watu ningetegemea kumuona Tabi mkubwa kwenye upande wake mwingine wa kusherehekea na marafiki.
Yeah, kabisa. Yeah.
Vipi mzee?
Yani hapa nipo kwa marafiki. Kwa mamangu si rafiki yangu.
Mama pia ni mara.
Mamangu ni mamangu. Ndio maana kuna familia kwamba ungemwona dada yangu, unajua ungemwona mjomba, ungemwona nani? Unajua? Kwa yani hapa ni marafiki, niko na marafiki. Ndio maana kila anaingia hapa ni rafiki. Kwa familia yani unajua kwamba mimi nasherehekea lini.
Bwana, kuna siku nilitamani kukutana na Meja Kunta nimuulize, hii staili ya kinjunga hii too much umeipata wapi?
Hamna, ni kitu ambacho napenda, afu nimeanza kuvaa muda sio leo. Yaani tangia muda sana navaa. Kwa hiyo yani nimeboresha tu kwa sababu mwanzo nilikuwa navaa zile pesa za kawaida. Kwa Sasa hivi navaa pensi ambazo ni ziko hai sana.
Za Kinyamwezi.
Ya kabisa.
Bwana leo umeona post ya Rokole?
Eh?
Post ya Rokole alokuishi happy birthday.
Nimeiona.
Una comment kitu gani? Mimi sitaki kuongea mengi, una comment kitu gani bwana?
Namshukuru kwa kile alichokiandika yeye, kwa sababu yeye ni rafiki na
King Kunta.
Happy birthday brother.
Thank you mwanangu. DJ Juki.
Nakubali. Na Alema.
Bwana huo ni DJ Juki.
Naomba ni moji.
Okonko kama konko. Oya Gaucho.
Oh, nadhani moji ndugu yangu.
Ya kabisa, hawa ni wanangu, ndugu zangu. Ndio maana nimekwambia leo ni siku ya marafiki.
Bana, siku ya leo ni siku kubwa sana duniani. Kazaliwa superstar, king, mfalme wa singeli duniani.
Kabisa. Hapana.
Bana Meja, big up bro, big up.
Hapana. Asante sana bro.
Kubali cheo chako bro.
Asante sana. Nashukuru mwanangu umekuja umenisupport.
Appreciate you. Blessing mwanangu.
Oh, anko sondoke kwanza, tukae hapa tupige story.
Pamoja.
Yeah.
Bwana, kati ya Meja Kunta na Dulla Makabila nani king?
Ah, sasa hapo usiweke mashindano.
Haya ni mashindano.
Hapo unaleta mashindano.
Nataka kulijua hilo king hapa nani?
Unajua Dula yupo hapa?
Ngoja.
Najua yupo, nimemuona.
Dula kaja.
Ngoja kujibu swali lako. Unajua unapomwongelea Meja, unapomwongelea na Dula.
Hapa ananikimbia.
Umesikia, unapomwongelea Meja na Dula unaongelea karia moja lakini zina umbili tofauti.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Meja ni kijana ambaye kaleta mapinduko makubwa katika mziki wa singeli. Wao kina Dula hatuwasemi vibaya na wanafanya vizuri, lakini wamejitahidi kutoa game ya singeli kutoka ilipo mpaka walipoifikisha. Lakini Meja ndo kafikisha international. Asante baba.
Gondo king.
Ah, no, hiyo king ni wewe unasema hivyo king. Lakini kwa upande wangu mimi kuna watu wamefanya vitu mimi ambavyo sijafanya, unajua. Alafu ni wengi na ni wakubwa kuliko mimi. Unajua? Kwa hiyo yaani ukisema mziki wa king na nini hapo ni mashindano. Alafu sisi hatufanyi mziki kimashindano, tunafanya mziki kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo ukija ukiangalia mimi wote ambao wanafanya singeli mimi ni marafiki zangu. Na niko nao, napiga nao story wote, wana support kazi zangu na mimi na support kazi zao. Wote tunafanya mziki wa aina moja. Tofauti ni bawa tu kwamba huyu anaimba, huyu ana rap, unajua mziki uko hivyo kwamba kuna mtu anachana, kuna mtu anaimba, yani mziki uko tofauti tofauti. Kwa upande wa kuimba nawakilisha, kwa upande wa kuchana kuna watu wanawakilisha, kwa upande wa nini kila mtu anawakilisha upande wake. Hata ma DJ pia kuna ma DJ ambao wanapiga mziki fulani, kuna ma DJ wanapiga mziki fulani. Kwa ukija kwa mziki fulani, kuna DJ ambaye anawakilisha ambaye ni fulani. Ukija kwa mziki fulani kuna DJ ambaye anawakilisha ni DJ fulani. Ukija kwa sehemu fulani hivyo hivyo ndo mziki uko hivyo.
Bwana, kuna ngoma moja nimeisikia hapa. Do. Nikakaa kwenye ile ngoma nikaisikiliza. Baby, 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 napenda mstari wa kwanza ule.
Upi huo?
Kwenye baby, baby, baby mstari.
Afsa hii ni nyimbo ambayo yani wanasikiliza tu wanangu, ila bado sijaiachia.
Na mimi nimeipenda, hem nipe ile intro.
Itakuja, siwe.
Hamisi mwanao.
Hamna, siwezi kuitoa intro kwa sababu bado nyimbo sijaitoa, ila tulikuwa tunasikiliza. Kwa hiyo itafika muda wake nitaiachia.
Bwana muda wake lini isubiri kwa hamu.
Bado. Bado.
Bwana tuna nyimbo inaitwa Baby. Soon tunalitoa Baby.
Hamna, haijatoka bado.
Kabisa. Rafiki pale. Alafu rafiki unadhani pale kama kakanyagua mtu.
Hamna. Hamna. Hamna.
Rafiki gani mzuri mzee?
Rafiki mzuri ni mpenzi wako.
Unadhani mpenzi wako ni rafiki mzuri?
Kabisa, kwa sababu mama yako sio rafiki yako.
Kabisa. Meja.
Mama ni mzazi, mama anachochea, hatuwezi kumzinganisha rafiki na mama. Kwa rafiki ambaye ni rafiki ambaye anajua shida zako ni mtu ambaye unalala naye. Unajua sina, ukiwa na mpenzi wako ni mtu ambaye anakujua sana kuliko rafiki, unajua hilo. Kwa sababu mpenzi wako mnaishi ndani, labda mnalala, mnajuana kuanzia mmevaa nguo mpaka mkiwa hamna nguo. Unajua, kwa yeye ndio rafiki ambaye anakujua kuliko wengine. Ukiwa na shida, ukiwa na raha, unaumwa usiku, unaumwa nini, ni mpenzi wako, ni mtu ambaye yuko naye karibu. Rafiki mnashinda mchana, usiku analala. Kwa laiti kama ningekuwa na rafiki nisingewaza.
Wewe
Rafiki kipenzi ambaye nikampenda kabisa.
kabisa na mkapendana na penzi likadumu na tukazaa katoto kamoja.
Kabisa. Kabisa. Ila yuko duniani sasa.
We na kamimba chetu katoka rafiki wa kweli.
Nilompenda ni kabisa.
Kuna marafiki wa kweli Meja Kunta.
Ya, lakini mimi sina sasa, ndio maana nimeimba.
Sasa hivi una rafiki wa kweli.
Sina.
Na yule mama mtoto uliniambiaga umezaa naye yule vipi yule?
Ya, ndio hivyo. Niko naye kwa kolea, lakini tulipishana.
Unalea.
Ndio hivyo, yani kwamba unajua maisha mapenzi ndugu yangu tuyaache, tuyaishi mapenzi. Lakini nilikuwa naye mpaka kesho.
Unasema mrudie hapo maisha?
Maisha ya mapenzi tuachane nayo.
Fanye mambo mengine.
Tufanye mambo mengine.
Tufanye mziki.
Muziki.
Umekuwa sasa.
Yes.
Kabisa, umejifunza.
Nimekuwa kiukweli nimekuwa.
Umejifunza.
Yeah, nimejifunza.
Na washauri nini vijana wenzio?
Ambao jua si kwanza, subiri kwanza Meja.
Wapambane. Unajua
Unajifunza, unawaambia nini vijana wenzio ambao wanatoka kwenye game wanatamani kuwa na watu fulani ambao sio vizuri kuwataja, tutawapa kiki. Au sio? Wanajisikiaje kutamani kuwa na watu ambao ni next level, sio level yao, lakini wao kabwaga moyo, alafu dakika ya mwisho wanakonda kimapenzi, alafu wanadharaulika. Kwa nini?
kwa upande wangu mimi, kwa vijana wenzangu, mapenzi tuachane nayo. Tu focus, tutafute pesa. Mpenzi ni pesa. Ukiwa na pesa utakuwa na wapenzi wote. Hata atakayekuchukia atakupenda kwa sababu ya pesa zako. Ila kama ukiwa una pesa, hakuna atakayekupenda kwa sababu eti wewe una nini sijui. Kwa sababu wewe unafuga nyoka, bro.
Kabisa.
Kwa sababu wewe nyoka kuna sehemu ndo anatumika, sio kwenye kula, sio kwenye bata, sio kwenye magari, sio kwenye nini.
Wewe
Kwa hiyo tutafute pesa, kwa tuwe tuna nyoka, tunafuga, tuwe tuna magari, tuna majumba, tuna mapesa kwenye mabenki yetu.
sasa unafikiria kitu gani?
Chochote. Na focus kwenye pesa tu.
Na pesa unazipata anko.
Ya, naomba Mungu nizidi kupata.
Wasitoke huko na kutoa huko hapa tuhusu. Bwana, tutegemee korabo na Lavalava.
Ya, ni msanii ambaye kwanza nampenda. Ni mwanangu. Na mpaka hapa yupo, amekuja kunisupport mwanawe, ameniwish. Yeah.
Mbona tumuoni?
Deni ni ile ya Lavalava moyoni.
Picha.
Ano, wapo, yani marafiki zangu mimi wapo, ila kuna yani wapo, si umeona ameingia hapa, sema nyinyi mmechelewa kuingia, ila yupo na nimekuwa naye hata mchana nilipost clip kama mliona. Niko naye Lavalava. Ni mtu yani yule ni ndugu yangu, ni mwanangu ndugu yangu.
Wewe unajua Meja Kunta ni msanii mmoja mkubwa sana, afu anakubalika na wasanii wote.
Ni marafiki.
Uongo?
Yani unajua ukiwa real, usipokuwa fake, kila mtu atakuwa real na wewe. Ukiwa fake, kila mtu atakuja kwa ufake wako. Kwa naye atakuletea ufake kama unavyoleta ufake. Kwa hiyo mimi niko real kwa wanangu, real kwa wanangu, lakini ni fake kwa wale ambao sio wanangu. Siwezi kukupenda ikiwa wewe unipendi. Ni kitu ambacho kigumu.
Kabisa kaka.
Kwa hiyo mimi nitampenda mtu ambaye ananipenda. Wanangu wananipenda, ndio maana nawapenda. Unajua, ndio maana nawapenda yani.
Ah, kuna sini kurudisha tena kidogo, ulisema mama na mpenzi, mpenzi ndo rafiki mkubwa.
Hivyo. Yeah, kabisa.
Hawezi kukusaliti ila mama anakusaliti.
No. Mama na mpenzi, rafiki ni mpenzi. Mama si rafiki, kwa sababu mama ana cheo chake. Mama ni Mungu wa pili kwenye dunia. Wewe unaweza kusema rafiki yako ni Mungu?
Namuomba ananipa anachohitaji. Mwanamke anaweza
Mungu ana heshima yake, usimfananishe rafiki na Mungu. Ndio maana yule akaitwa jina lake likawa rafiki, huyu akaitwa Mungu. Ndio maana huyu akaitwa mpenzi, huyu akaitwa mama. Mama ana cheo chake, yani sio cha kirafiki. Mama cheo cha kirafiki amepita kabisa, kwa sababu rafiki anaenda afu ana stop, anaenda afu ana stop.
we piga kelele kwa Meja Kunta.
Mama anaenda. Ndio maana wapenzi ni marafiki, kwa sababu watakuwa na wewe afu mtaachana. Wewe huwezi kuachana na mama yako, kwa hiyo hawezi kuwa rafiki. Yule ni mama,
Kwa unamaanisha wewe sasa hivi una rafiki mpenzi.
ila ni na mama.
Sasa hivi unapo single.
Ya, niko single
Wewe Meja Kunta yupo single dada zetu.
kabisa, na sina hata mpango wa mapenzi.
Bwana Meja Kunta. Eh? Unasema?
Sina mpango hata wa mapenzi. Kiume, kiume kibosi, lakini sio mapenzi. Kusema mapenzi, mapenzi kunasia.
Kwa sasa hivi unachapa
Hapa. Ano, hapana, mimi niko nimejifunza kutokana na makosa.
au umejifunza kutokana na makosa? Bwana mimi nishamaliza, ndo kama hivi naitwa Osta Bravo, nilikuwa na mwanangu Meja Kunta. Sio kupigana story lakini sio kivile. Leo bwana mtoto wa jirani mwenzangu bwana tumekutana. Nashukuru Mungu nimempata pia kisurubu, anaserebuka, anachezaje? Bwana Meja, si kama tumemaliza hivi. Neno moja la mwisho kwa wanao wa dhati.
Nawapenda, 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 nawapenda sana.
Neno moja kwa Dulla Makabila.
Nampenda sana Dulla mwanangu sana.
Bwana nimepita kwenye status yake leo, anasemaje?
Dulla na maneno, yani mzoee Dulla ni mtu wa maneno hivyo.
Unaiona status yake? Kabisa.
Yani Dulla ni mtu wa maneno. Kwa ndo maana mimi nampigaga yeye afu naye anapiga.
Kabisa.
Kwa hiyo yani ni mimi na Dulla ni marafiki.
Ah, mnapendana kabisa.
Sana. Sana.
Hivi yule nani yule alokuzunguka nyumba ya nyuma yule. Dulla, Maana mimi nimemaliza hivi, naitwa Osta leo sote mtumbao. Shout out sana Bongo Trend, pia endelea kusubscribe kwenye page yetu na kuona mambo fulani hivi, burudani kali ambayo kila popote dabo nipo, sikuachi salama kama upepo. Pia na kusiendelea kutembelea Yap Yap Juice pale kwa Makoma, ukitokea Kinondoni ni upande wako wa kushoto karibu na jengo jipya. Pia ukitokea Makumbusho ni upande wako wa kulia.
Jengo jipya kama hivi nimemaliza. Pia naitwa Osta Blalo, usisahau kusubscribe na kucomment Bongo Trend, pia usisahau kutufuata Instagram Bongo Trend. Salute hapa hapa. Limeisha mzee kama upepo. Tota jirani yako hapa.